Bado ya maneno ambayo hayajaisha bado. Ile tupo kijana.
Odi odi odi.
Tupo rafiki yangu.
Ah, se za hapa.
Ah, nzuri tu kaka.
Naona upo mwenyewe hapa.
Bana, mimi hapa nilikuwa naenda kanisani.
Ah,
Ndio maana nilikuwa nimemaliza kujiandaa hivi ndio nilikuwa nimesepa yani.
se naona se. Ah, sasa bwana.
Ngoja kwanza, ngoja nichukue kiti ili tuzungumze tukiwa tumekaa.
Chukua kitu. Ah, shemeji naye wapi?
Ah, yeye ashatangulia, si unajua waimbaji wanawahi.
Ah, ah, kweli.
Wanawahi kupamba kanisani kule.
Ah, se bwana ni hatari huko kwetu kijijini Mirumbani kule. Ya maisha magumu, yani mtu anashindwa afanyeje. Yani aise, rafiki yangu kweli leo nimekuletea mambo mengi nikuelezee yani. Yani mimi hapa nashindwa nifanyeje, kichwa kompyuta yangu yote yani nimeshiriki tu shida tu.
Niambie brother. Ah, hiyo kawaida kaka hiyo.
Yani hapa acha acha kabisa acha. Yani mimi se maana mimi nakana nani ndio hivyo bwana rafiki yangu.
Kwa maanayo we mwanaume.
Oh.
Sasa rafiki yangu, nyie najua we na mdogo wako nyie ni mayatima.
Mm.
Ila sasa inatakiwa mngemtumikia Bwana.
Mhm. Ah.
Kwa sababu yeye ndo anayejua maisha yenu yule.
Mm.
Ndo mzazi wenu ambaye amebaki sasa kwa sasa katika hii dunia.
Mama yangu we.
Sio mkalie na haya dunia kijana.
Sasa se.
Nitakuwa mumrudie Mungu, mtumikie.
Mhm.
Na yeye ndo atajua mtaishije, ndo anajua maisha yenu yakoje.
Mm. Kweli. Ah.
Yani sio ukae, mnajua mkimtumikia Mungu atatengeneza maisha yenu yatakuwa mapya.
Ah. Sawa bwana. Ah, ni kweli. Yaani hapa mimi nashindwa nifanyeje, maana mdogo wangu ndo anaenda kutafuta, mimi nimekaa, umeona?
Sasa hilo ndo tatizo.
Yaani ni hivyo, yaani najutia sana wazazi wetu kufariki aise. Yaani mimi hapa.
Kwanza ilikuwa inatakiwa muwe mnasaidiana katika kazi zote mnazozifanya pale nyumbani, kwa sababu nyewe mmebaki nyewe wawili tu.
Mhm. Kweli. Ah, se.
Hakuna yeyote yule mnayemtegemea. Nyewe ndo wazazi wa pale na nyewe ndo watoto wa pale.
Mhm.
Kwa hiyo inatakiwa muangalie.
Ah. Mm. Sawa. Na noma. Ah, se. Sasa bwana, mimi ngoja niondoke.
Sawa kaka, ngoja na mimi niwahi kanisani.
Nashukuru sana kwa kunipa ushauri huo.
Wewe nenda tu, nenda ujipange Jumapili unipitie tuende kanisani.
Nahisi ni hapo chini.
Hapo kwetu tu, kwani hapo kanisani kwetu pafahamu?
Ah, sumeenda kweli? Ah, sawa, mimi ngoja niende.
Haya haya kaka, mimi napita huku.
Sawa sawa. Hamna noma.
Haya, poa poa.
Sawa, ngoja niende.
Okay.
Mama yangu. Ah, ngoja kwanza nikae hapa kidogo tu. Nisubirie station ile ndefu. Nadhani niona kazi leo sasa.
Ah, sema sema bwana Ngweru.
Poa ndugu yangu.
Naona umetulia.
Hilo ndio jina la kizara ndugu yangu Ngweru, Mr.
Naona upo hapa mwenyewe hapa.
Bino. Mi nipo ndugu yangu kwa raha yangu.
Ah, sema nini sasa?
Mi nachinona na nyama ya kuku, sio na nyama ya mbwa mweuni.
Kwa hiyo tupo tu.
Ah, ndio ninavyokuaga ndugu yangu, mwanamume mzima.
Mimi nawaza maisha, wewe unawaza kuku.
Ah, mi nachinonora we vipi? Ndugu yangu, ngoja kwanza niimbe. Mpenzi wangu, sitamani uwe mbali nami, mpenzi wangu.
Ah, aise.
Sitamani uwe mbali nami, uwe mbali nami, usiwe mbali nami, usiwe mbali nami.
Oya oya, sikiza basi na wewe.
Ah, usinichanganye mwanangu, we vipi?
Sasa mimi nawaza maisha, wewe unaimba imba tu. Wewe vipi?
Ah, ndo kawaida yangu ndugu yangu.
Nimekuletea mishe basi na wewe usianze kunizingua.
Ah, we mweuni.
Ah, sasa mimi nakuwa mwewe, wewe naye vipi?
Ah, nilikuwa nakujaribu mweuni.
Ah, se.
We vipi mtu mzima, we vipi? Ngoja kwanza niangalie pembeni.
Oho, bwana wewe unaangalia. Hasa unajua mimi shida yangu kwenda kwa mganga. Umesikia? Mimi kule nimetulia nini yani hamna, sijaona kinachoendelea. Turudi kwanza kwa mganga kule, wewe unaonaje?
Mama yangu. Kweli?
Kabisa yani. Sasa unaonaje unaonaje?
Ndugu yangu, ngoja kwanza.
Mm.
Ndugu yangu nikwambie, mimi ndo mwenyewe bara dunia nitakupeleka.
Mhm. Sasa sikiza nikwambie na wewe sasa. Wewe unatakiwa mambo yanakaa freshi. Kama tunaenda hatuendi uniambie. Sasa sio anze kunizungusha zungusha tu si nini kesho wala kesho kutwa wakati mimi maisha yamenikaba.
Tutaenda tu. Mama yangu na kazi ile wake ya Mungu.
Oho.
Tutaenda ndugu yangu, sio na shida. We vipi? Si unaona nataka nanili. Ah, Mambo ya dunia ndugu yangu haya yenyewe, ila utaenda tu. Usiwe na shida ndugu yangu, wewe ndio mimi ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu wa damu ndugu yangu. Usiwe na shida.
Ah, sasa unajua mimi nimeenda kwa yule rafiki yangu sasa anayesali yule.
Leta habari ndugu yangu.
Yaani acha. Umeona ameniambia magari, si majumba nini, ni yote nitapata.
Kwa mtu anayesali? Ndio amekwambia hivyo?
Oho. Hivyo hivyo.
Mama yangu.
Ah, si.
Ah, cha kwanza ndugu yangu. Unamchagua shetani, unamchagua nani? Sijua hata majirani tuone ndugu yangu.
Oho, sasa hapo bana na wewe umeenda mbali. Umeenda mbali. Sasa Unaniambia vya shetani wala Yesu si nini kakwenda karudi.
Wewe usio na shida wewe vipi? Ni Mungu ndugu yangu.
Basi sawa.
Kwa Yesu ndo Mungu mwenyewe sasa. Vinaendeana.
Kwa hiyo unaonaje tunaenda kwanza ile sehemu?
Asi kesho tu.
Poa poa.
Wewe usio na shida ndugu yangu, kwa kuwa haya ndio mambo yetu sasa. Naweza nitakupeleka.
Sawa bwana. Kwa bwana ni hivi. Mimi hapa yani nikifanikiwa tu unajua. Fresh tu nitakuwa na Hata kwenye gari nitakuwa nakupeleka tu.
Wewe usio na shida ndugu yangu wewe. Kivipi?
Yaani sehemu yote utakayoitaka wewe nakupeleka. Oho, yani mimi naona kabisa utakuwa umenisaidia rafiki yangu. Maana gari nikiipata pesa sijui nini. Yaani ni chai tulosiba. Wewe unajua
Oho. Haki ya Mungu.
Naona humu ndani unakula umbwa tu.
Wewe mweuni. Najinona nyama ya umbwa, najinona nyama ya kuku. Wewe mweuni unang'ata kisitaki sigi napata unalise.
Sasa wewe bwana, wewe usiniambia kwamba unapenda nyama humu ndani.
Kivipi?
Kwamba hazitulii, hazikosi. Sasa aise, kwa bwana ni hivyo. Yaani mimi nilivyokuambia tu. Yaani
nikwambie kwanza. Usiona jinonora nyama ya umbwa. Jinonora nyama ya kuku ndugu yangu utapata faida mweuni.
Sawa sawa, yote nishakuelezea, nishakuelewa tu sawa yote.
Kivipi?
Hamna noma. Sasa wewe Kuku nini sina nini.
mama yangu. Wewe usio na shida, kesho tutaenda kwanza, ngoja kwanza nichukue na nili nipate la duniani.
Oho.
Haya ndo mambo.
Fanya fanya bwana. Maana hamna jingine.
Yaani naweza nipepee na kula duniani hata majirani sio wataniona kweli. Mimi nakula la duniani sana, naona hii bara duniani hii.
Sasa bwana fanya haraka twende bwana.
Kivipi si kesho asubuhi ndugu yangu?
Leo leo.
Leo.
Odi odi.
Hodi kwa mzee dokta.
Karibu karibu.
Mama yangu tuna kazi.
Elezeni shida yenu vijana.
Tulinyesha mvua.
Tumekuja kwa mara ya pili ndugu yangu. Ha, ibara.
Sawa sawa vijana. Tafanikiwa tu mara ya pili.
Mama yangu.
Tafanikiwa tu, msiogope.
Oh my God.
Sasa vijana, kuna nafasi tena na mara pili, msiogope, mtafanikiwa.
Ah.
Mtafanikiwa, usiogope.
Oh my God.
Hali ya leo.
Mama yangu.
Nataka nikupe dawa, usiogope. Nataka nikupe dawa. Ni dawa, kamata kwa mkono wa kushoto. Kamata, usiogope.
Usiangushe. Wewe vipi? Mama yangu. Tuna kazi yake ya Mungu.
Hii dawa sasa, masharti yake. Hii hapa kutoka kiuna cheka.
Namba moja hiyo.
Na hiyo sheshi namba moja.
Afu usisemeke kwenye pembe la nyumba.
Mama yangu.
Usiogope, utaenda kufanikiwa tu. Kuta kitu kitakutokea, usiogope, nendeni.
Haya, ngoja. Pole kijana dunia.
Na unacheka kwa furaha kweli ndugu yangu.
Bwana, si ndio sharti yangu bwana.
Ngoja kwanza nende ndugu yangu. Kwa raha yangu.
Haya, fika salama.
Mwanamume mzima ndugu yangu, mimi naenda kali yako kwa bwana mdogo.
Aha.
Haina shida, mtu wazima.
Ngoja nifanye fanye. Si watu wataniona hapa. Si.
Kijana, tumesikia maombi yako. Kijana, tumesikia maombi yako. Unahitajika utoe kafara. Mtoe baba yako au mama yako au mtoto wako wa damu au mtoto wako wa